Aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, Jokate na Fred Vunja Bei. Ikumbukwe bana, Jokate na Fred Vunja Bei bana wana mahusiano, unaona bana, na inasemekana mimba ujauzito alionao Mheshimiwa DC Jokate ni wa Fred Vunja Bei, lakini Mange amekuja na kuibua mapya ambayo amekuja akaandika katika kurasa zake na akaanza kuzungumza na watu walikuja wakaweka komenti zao nyingi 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 sana, ambazo watu wamefika mbali na kuzungumza mpaka da DC imekuweje mpaka anatembea na Playboy, imekuwaje anatembea na mtu kama Fred Vunja Bei, unaona bana. Lakini twende tukanukuu kutoka kwenye kurasa za Mange Kimambi, anazungumza nini, amesema nini, unaona bana. Alianza kwa kusema ya hivi, Jokate ana mimba ya Vunja Bei. Unaona bana, Jokate ana mimba ya Vunja Bei. Hivi mnajua mi bado siamini, Jokate kaamua kabisa kuzaa na Vunja Bei. Da, mimba imemvimbisha uso hadi basi. Jokate ana mimba ya Vunja Bei. Hivi mimi bado siamini bana. Jokate kaamua kabisa kuzaa na Vunja Bei. Da, mimba imemvimbisha uso hadi basi. Moja ya stori ambazo ameziweka Mange Kimambi bana, kama umbea umbea fulani hivi, unaona, si unamjua Mange bana kwa umbea. Lakini watu walikuja wakaanza kuweka komenti zao nyingi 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 nyingi, na sisi tukasema bana, acha tupite na komenti moja moja tuone wamezungumza nini bana. Tuende tukasome komenti hii hapa inasemaje. Huyu alisema ya kwamba mwacheni angezaa na bodaboda mngesema, mwacheni bana angezaa na bodaboda mngesema. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba angezaa na nani sasa? Mwacheni bana, cha muhimu kajipatia uzao wake. Siku hizi ndio mpango, maana wanaume wote washenzi tu. Tumekalili sijui wasomi wanasheria, wakati hao ndio washenzi Pro Max. Sema watu hatuongei. Cha muhimu mtoto wako awe na furaha yako. Jokate atoke na wangapi, so akijionea apate mtoto wake, hata akiondoka mwanaume anabaki na faraja bana. Cha muhimu bana, mwacheni bana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ila angekuwa Tununu Hamisa ungemsifia kuwa kazaa na tajiri, lakini angekuwa ni Tununu Hamisa Mobetto ungemsifia kazaa na tajiri, lakini mwenyewe bado na mashaka. Mwenyewe bado na mashaka. Tukueleweje? Mara ulisema Magu kafa, Jokate kapata mimba. Vipi kulikoni? Moyo haupangiwi bana, hata kama ni mheshimiwa, hata angezaa na chizi, moyo haupangiwi. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja kwamba yani Jokate kama karogwa aisee, hivi inawezekanaje ya ovyo namna hii afu unaitwa mheshimiwa unatembea na Playboy? Yani Jokate kama karogwa aisee, hivi inawezekanaje mtu kufanya mambo ya ovyo namna hii afu unaitwa mheshimiwa unatembea na Playboy? Da! Watu wameshuka komenti zao, lakini huyu hapa acheni achukue mbegu za kikinga wewe. Acheni achukue mbegu za kikinga, lakini achana na Jokate, tunaomba connection. Lakini babu wewe kataa mbegu tu. Babu wewe kataa mbegu tu. Lakini huyu hapa alafu maskini kachoka uso kama katoka kuamka. Alafu maskini jamani kachoka uso kama katoka kuamka. Mnashangaa Joe kuzaa na Vunja Bei, mnashangaa Joe kuzaa na Vunja Bei. Kilichompeleka hapo ni pesa tu, hamna jingine. Ni kwamba kaweka kitega uchumi mwenyewe, kalizia, hajijui kuwa huyu Vunja Bei kila leo anampiga matukio, mara anadai namba za wanawake. Unaona bana, akimsingizia rafiki yake, yani hajifichi. Maskini Joe, umekuwa anizi kujipendekeza kumsapoti Vunja Bei, hata yeye hakusapoti. Pole sana. Please, na maisha ya watu.
Cha muhimu ni kupata mtoto bana. Eti miaka yote anapenda kubeba mabwana wa watu, hata rafiki yake anakuambia hii ni aibu. Amekosa wanaume. Vunja Bei ana wanawake kama wote na watoto juu. Sasa naye kataka mbegu bana. Vunja Bei ana wanawake kama wote. Sasa na yeye kataka mbegu. Lakini kwa huyu hapa, na huyu hapa aliandika ya kwamba, Huyu aliandika ya kwamba acha azae, sio lazima ndoa, ugumba upungue. Jo, Mungu akutunze uzae salama. Jo, Mungu akutunze uzae salama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anazaa kwa sababu yeye binafsi anahitaji mtoto, hataki ndoa. Anazaa kwa sababu yeye binafsi anataka mtoto, hataki ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwani atakuja kukusumbua nini? Kwani atakuja kusumbue nini? We mbona ulizaa na Frenki tena alikuwa hakupendi wanawake kama wote, unashangaa nini? Mbona wewe unashangaa nini sasa Jo? Unashangaa nini Jo kuzana na Fred Vunja Bei wakati wewe ulizaa na Frenki? Mgonjwa hajapona, unaona bana. Lakini huyu hapa watu bado wako na Lulu. Lakini Mange, Mange, lakini mbona ulizaa na Frenki? Ngoja sisi maisha tu jamani, kipenda roho hula nyama mbichi. Kipenda roho hula nyama mbichi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi ya Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe na kujiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, naomba subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.